La sita na la saba. Leo nitamalizia hapo. Sikiliza Roho ya Unabii, Shuhuda, gombo la 4, fungu gombo la 4, sura ya 70, aya ama paragrafu ya pili. Kitabu cha Shuhuda cha 4, ukurasa wa 70, paragrafu ya pili, ipo neno liko hivi: kusali sio kucheza. Kiamua kumtumikia Mungu umeamua. Sikiliza sasa anavyosema. Upendo wa Kristo unapaswa kutunzwa. Huku tumesema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Lakini roho ya nabii inasema upendo wa Kristo unapaswa kutunzwa. Imani zaidi inahitajika katika kazi ambayo tunaamini inapaswa kufanywa kabla ya kuja kwa Kristo. Inapaswa kuwa na kazi ya kuifia nafsi hiyo. Nafsi yako isikusumbue, ifie. Inapaswa tuwe na kazi ya kuifia nafsi na kujitoa muhanga katika mwelekeo ulio sahihi. Jitoe muhanga katika mwelekeo ulio sahihi. Inapaswa kuwa na masomo ya kufikirisha, ya kusali ili kujua namna ya kutenda kazi kwa manufaa. Mipango ya uangalifu inapaswa kukomaa. Kuna akili, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna akili kati yetu ambazo zinaweza kubuni na kutekeleza ikiwa zitatumika tu vizuri. Matokeo mazuri yangefuata. Juhudi zilizoelekezwa vizuri na za akili zinatakiwa. Juhudi zilizoelekezwa vizuri kwenye mwelekeo ulio sahihi na akili zinahitajika. Mungu hataki mazezeta. Mungu hataki malimbukeni. Mungu anasema anataka watu wenye nini wewe? Wenye nini? Akili. Wanawake wenye akili, wanaume wenye, vijana wenye. Mbona huko hamsemi? Mungu anataka zezeta? Au huko ndio tenti la kina nani huko? Nasema nimesoma Roho ya Unabii, sijasoma Shigera. Nimesoma Testimony volume 4 ukurasa wa 70. Angalia paragrafu ya pili. Anasema anataka watu wenye nini? Wanaume wenye akili na wanawake wenye akili, visichana vyenye akili na mavulana yenye akili. Mungu hataki wajinga wajinga, zezeta. Mungu hataki mapunguani, anataka watu wenye akili. Wow. Kumbe Mungu hataki wajinga wajinga, anataka Wakenya wenye akili. Jamani, haleluya. Ila sasa hapa anasema lazima tuzifie nafsi. Unajua zinazotuongoza kutenda tenda haya mambo ni nafsi. Yaani moyo unataka mema, lakini nafsi inataka niwe kama Mkorea, niwe kama mzungu, niwe kama Diamond, niwe kama Mungu, niwe kama Harmonize. Uwe kama Diamond iweje sasa? Ndio maana anasema inatupasa kuifia nafsi na kujitoa muhanga kwenye mwelekeo ulio sahihi. Unamjua muhanga? Yaani roho ya nabii nasema hivi, lazima Wakenya mjitoe muhanga. Unajua watu wanasikia tu kwamba wamejitoa muhanga wale Alshababu, oh, wamejitoa muhanga wale magaidi. Sio hivyo. Sikiliza hapa sasa. Anasema uifie nafsi halafu ujitoe muhanga. Why muhanga? Kwanza muhanga ni nani? Muhanga ni kitu gani?
Unajua, unaweza ukawa unatamka neno hujajua bado. Hebu tuangalie muhanga ni kitu gani. Muhanga ni mnyama. Muhanga kwa Kiswahili kizuri ni mnyama. Huyu mnyama muhanga ni mkubwa kidogo, saizi ya mbwa. Saizi ya mbwa wale wakubwa, acha tu mbwa tuserekete, yale mambwa makubwa, li muhanga ndio liko hivyo. Halafu tofauti ya mbwa na muhanga, muhanga humu amejaza na hipsi. Yaani wale wanaonunua hipsi muangalie tu kwa muhanga. Muhanga ana hipsi humu amejaza, ana miguu imara sana ya nyuma. Muhanga anakuwa kama ana wembamba kidogo kuja mbele, lakini kifua chake kimetuna na ameshiba humu kwenye mabega yake, ameshiba, yuko vizuri muhanga. Ila Mungu akamunyima kichwa. Muhanga ana kichwa kidogo kuliko, yaani ukilinganisha kichwa na umbile, anasema mbona umbile ni kubwa lakini ka kichwa ni kadogo. Ka kichwa ni kadogo na kamechongoka hivi. Kamechongoka hivi, ka kichwa kake kameenda hivi. Ana tumasikio tufupi. Muhanga ana makucha lakini si kama kucha za mbwa. Kucha za muhanga ziko kama kwato za mbuzi. Yaani kwato unazoona kwato za mbuzi kwa muhanga hizo ni kucha. Na ana kucha tano, ila zinazokanyaga chini ikinyesha mvua zinakanyaga tatu, ikiwa ni pakavu zinakanyaga mbili tu. Nyingine imening'inia juu kidogo na nyingine imening'inia na nyingine iko juu zaidi. Na ni imara yale makwato yake, yale makucha yake ni imara kweli kweli. Muhanga, kwa nini Waswahili kila wakitaka jambo fulani lenye nguvu wanasema lazima ujitoe muhanga? Kwa sababu tabia ya muhanga ni hii: uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo, ananusa kuliko kuona, na hatembei mchana, anatembea usiku. Uwezo wake wa macho ni kuona usiku. Chakula chake ni wadudu, sisimizi, hawa mchwa mchwa, anafukua fukua mahali penye mchwa anakula, sisimizi wale wakubwa anakula, na wadudu wadogo wadogo anakula, lakini anaweza kamiksi na nyasi kidogo, halafu akaenda kulala. Maisha yake muhanga anaishi chini ya ardhi, haishi juu. Na anachimba, anatengeneza nyumba yake kwa kuchimba. Na akichimba nyumba, akiingia akilala, harudi tena kwenye hiyo nyumba. Akimaliza kula akishiba, anachimba nyingine. Hii anawaachia fisi wale maskini wasioweza kuchimba. Fisi hana uwezo wa kuchimba, lakini anataka ajifiche, atalala humo. Majoka makubwa na wale karungu yeye ama nungu nungu, wale wenye mamimiba huku nyuma, wale nungu wanaweza kuishi mle. Wale ngili ngili wenye meno wale hawachimbi, wanategemea muhanga awachimbie, wao wahamie. Si unaona sasa kwa nini roho ya unabii nasema inatubidi tujitoe tuwe kama nani? Muhanga. Yaani uwe tayari kujenga wengine wasali, uwe tayari kununua viti wengine wakalie, uko tayari kununua vyombo wengine wasikilizie, waongelee. Kama hii unaona Shigela anaongelea, lakini mimi sijainunua. Yuko muhanga fulani alitoa hela yake akanunua mic ili mimi niongelee, yeye hata kuja kuhubiri hajawahi. Yuko tayari kudhamini jambo fulani lifanyike, yuko tayari kununua matenti ama kuyalipia matenti yaje hapa watu wakae kwenye kivuli, ila yeye atoe nini? Hela. Ndio maana wao nabii nasema lazima tujitoe tuwe kama muhanga. Muhanga ni mnyama mwenye nguvu na anajiamini. Nakumbuka wakati fulani tunawinda. Mimi baba yangu ni mkulima na mfugaji, kwa hiyo kama kawaida wakulima na wafugaji na kuwinda tunawinda. Mbwa zilikuwepo za kutosha nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunatoka tukitaka mboga tunaweza kutoka usiku kwenda kuwinda, aidha tutaua digidigi swala, na tukitoka tulikuwa tunaweza kurudi na swala hata watano digidigi tunarudi nao. Wale swala wadogo wadogo tunaweza kurudi nao 6 7 kwa usiku mmoja. Siku moja tukamkurupusha muhanga, piga tochi hivi, muhanga huyo hapa. Sema ni lenyewe, ni lenyewe. Maana kwanza haliliwi, ila wapo wanaokula. Maana watu walishaharibika duniani, kila kitu kinachocheza mbele yao wanaweza akala. Kuna kabila fulani kule kwetu tunasema kikitoka damu ni mboga.
Sasa nikawaambia, mbona na watu tunatokaga damu, si mtakuja kutula? Yaani wao wanazungumza kwa lugha yao, wanasema kazwa magaji kalika nyenye. Kwa lugha yao wanasema kakitoka damu, hiyo ni mboga. Kwa hiyo yeye ana test kwa kukata kitu kikitoa damu, anasema tayari hii. Kwa hiyo fisi fagia yoyote tu mradi atoke damu, anafagiliwa kule mbele. Tukalifukuza tu kama michezo kwamba hebu tulifukuze bana limuhanga, achilia mbwa, tukaziachia. Hilo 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 hilo, likagundua kuna mbwa, likanyoosha kukimbia. Muhanga alipotuacha kama hapa na kwenye geti pale, sisi tuko hapa na mbwa, yeye yuko kwenye geti. Alipoinama kuchimba kuja tufike hapo, muhanga ameshapotea. Ni mchanga tu, yaani ni mchanga tu, tunaona ni kama kuna mashine mle ndani. Yaani ni mchanga unarushwa na ule mchanga unarushwa na mawe mawe. Kwa hiyo akirusha hivi mbwa akisogea anapata, na wewe mwenyewe ukikaa usawa huo unapata mawe na mchanga unaotolewa kwa spidi, yaani mbele anapiga kakaka, miguu inasogeza, mkia unajikunja, mkia ndio koleo. Mkia wa muhanga hauna manyoya vizuri kwa sababu ndio koleo. Tukasimama tu kuangalia kwamba limezama, limezama bwana. Aisee, hili jamani hatari. Ghafla unalisikia huko limeshafika huko. Sasa ukipiga piga tena miguu pale linajua kwamba hapa kuna mtu. Linakata kona tena hivi, linazama chini, linakata kona tena, linazama tena, linakata kona, kata kona, linakata kona. Mhanga akiingilia hapa, usimtafutie hapa. Mhanga anazama hapa, anakula kona, anazama chini, anaenda kile kile kile, naenda kona, naenda. Alafu akishahisi kwamba sasa ni usalama, kona kama saba nimeshazikata, hakuna anayekuja mjinga yoyote, anatulia. Anafukua fukua, anapunguza layer ya hapa juu, alafu anatulia hapo. Akitaka kutoka atokei huku, maana ameshaweka mageti ya kutosha, ameshaziba huku tayari, nafisi labda ameshaingia kule na wengine ameshapata wenyeji nyumba, yani anaweza akaishi huku mbele, wao wako kule sebuleni, hana shida nao, maana hapa ameshaziba mchanga, pale ameshaziba mchanga, pale ameshaziba mchanga. Akitaka kutoka anapigia hapa pa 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 pa, anatoka. Na akitoka harudi tena, ameshawaachia jamaa zake wasioweza. Jamani, haleluya! Huyo ndiyo muhanga. Roho ya unabii kupitia roho wa Mungu akasema, washiriki lazima tufikie kiwango cha tabia ya muhanga. Chimba wakae wengine, chimba wakae, jenga wakae, lete tent wakae, wakae, lete speaker wasikilizie wengine. Jamani, haleluya! Siku moja tunalima kule kwetu, pastor, tunalima kwa ng'ombe. Nadhani kama Wakisii niliona kama wapo wachache wanaoweza, unafunga ng'ombe, unaweka plow, unavuta. Hata kule Ujaluoni nadhani wapo Wajaluo wanaoweza kajua, wale wa kwenye kilimo cha mpunga mpunga huku wanaweza kajua hiyo. Sasa kule kwetu ni common, yani ndio kila familia unakuta ina majembe matatu manne, na tunalima kwa umoja. Unaweza familia moja inaalika karibia nusu ya eneo, tunataka majembe mangapi? 20. Mnaweza mkaleta majembe 20 ili mpige eka 10 kwa siku moja tu. Eka 10 zimeisha, ila mnawachinjia. Kama ni mbuzi wanataka nyama, hawatoki bila kula nyama. Nachinja kama ni mbuzi wawili, mnachinja hapo na maugali na nini, wanakula, wanakuachia heka 10 tayari. Sasa mbuzi mbili kwa heka 10 kuna shida? Kama akili yako na hesabu unaijua vizuri, kuna shida? Wewe wamelima heka 10 kwa chinjia mbuzi mbili, si unaona ni sawa kabisa? Wa tena umenipunguzia ghasia hapa. Tukaenda kulima bana, tunalima, kumbe eneo hilo kuna muhanga, na muhanga amekula kona zake hizo, akaja akaipunguza ile lea. Hakujua kwamba amepunguza zaidi, kiasi kwamba jembe la ng'ombe likipita pale, likipiga ile lea ya juu, tuna shimo tayari. Muhanga amejikalia zake hapo. Tukaendelea kulima, na kwetu sisi tulikuwa tuna ng'ombe wale wakubwa tunafuga, yani kila mmoja unahakikisha mamaksai umeyaacha yale yaliyoshiba ili usiende kuzomewa kule. Ukienda kule unakuwa unazomewa, ukienda kwetu chovu chovu tunavuta hivi, unaambia toa au utatupanya, hizo ni ng'ombe au panya? Unaambiwa toa hapo, wenzako wanapita na yale mang'ombe akiyapiga mgongoni tu pa pa, yanasema cha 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 cha, yani akienda hivi anakata kama wewe rudi, na zile ng'ombe zinasikia, ukiambia rudi inakula kona, unarusha tena jembe. Sha, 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 sha. Sasa tulikuwa nayo hayo, tunalima tunalima. Shtukia bwana, familia moja ambayo Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Donald, ni black. Utazani alikaa Ujaruoni kidogo ama alikaa Sudani. Na yule mzee alikuwa amepanda hewani, na unajua hizi mbegu si zinaingiliana tu. Yaani kule unaweza ukawakuta kama wa huku na wa huku unaweza ukawakuta kama wa wapi? Wa kule. Ile familia ilikuwa na majitu bana. Ye. Maana mzee mwenyewe amepanda kwanza hewani. Black, halafu kifua yuko vizuri. Yaani ng'ombe waga alikuwa akimdaka tu ng'ombe hivi mguu. Dume la ng'ombe akilishika mguu hivi. Yaani akishika anasogeza tena. Lile kijana linalofuata na lenyewe toto ile la kwanza ni kijana la pale. Panda hewani na lenyewe liko sawa. Na lingine, na lingine ilikuwa matatu mavijana. Kwani kuna mtu alikuwa anachezea pale? Ile familia. Kipita na sasa jamani nilikuwa na wasalimu tu. Maana unajua hapa unaweza ukashushiwa kipigo. Maana madume ya majamaa yako pale. Sasa siku hiyo waliokuwa wamekuja kwenye ile shughuli ya kulima ilikuwa baba na yule kijana wake mkubwa. Mzee alikuwa ameshika jembe, kijana ndiye anaswaga zile ng'ombe. Kumbe wao ndio wakafika pale sasa kwenye lile shimo la mhanga. Piga hivi jembe likadumbukia. Alipotoa hivi mhanga akamuona. Mhanga naye kuona mwanga, hahitaji mwanga tena mhanga, maana yeye hataki mchana. Akaona mwanga unampiga mhanga akageuka. Ila anageuka huyu mzee akasema, nyama! Kuna nyama hapa. Akaachia lile jembe na ng'ombe zinaenda, akadaka ule mkia wa mhanga, akaingiza mikono akashika ule mkia wa mhanga. Aliposhika mkia wa mhanga akamwita kijana wake, rudi haraka, kuna mboga hapa. Ameshika. Lakini nataka nikwambie mhanga sio kitu cha kuchezea. Mara ya kwanza mhanga akashtua kama anaenda, akaanza kwanza kufukua ili aende upande mwingine, akashtua. Tukamwona mzee anabonyea. Mwambie mzee vipi? Sema wahi, linaweza likanipeleka hapo. Wahi. Akaja na kijana wake wakashika wote wawili ule mkia. Mhanga akapiga piga. Watu wengine bado tunacheka na sasa tunataka tusogee pale. Alipokuja kujivuta mhanga kwa mara nyingine, ni ile tukaona mtu uso umegonga chini, wakaachia. Yaani angewapeleka mule ndani ya shimo. Na nimekwambia kwamba ile majamaa ni mapande ya majamaa. Sasa kama mapande ya majamaa yametaka kupelekwa, sisi wengine je, sasa si ni kufika tunasema kwamba okay. Ukifika hapo unajifanya unajua sana Kiingereza na kumbe hata UK hujafika. Okay. Oh, nadhani ilikuwa kazi. By the way, huyu haliwi, so wewe haliwi namna gani? Sisi tungekula bana. Tukaanza kusikia linafukua, leteni jembe tumchimbe. Tukasikia kwa huku wanaleta majembe kusema sasa ni huku ama ni huku? Yaani muda kidogo unamsikia tena huku anachimba, mnasikia tu kwa ndani ya ardhi. Baada ya muda hata kile kilio tukashindwa kukisikia. Sasa uchimbe huku, uchimbe hapa ama uchimbe huku ambako ndio pamenyamazia. Ina maana akapiga jamaa kazama, piga fonka nyingine kimya, tukamwacha. Ndivyo roho ya nabii inasema tunapaswa kujitoa nini? Mhanga. Hii dini ya kusali, ujue hata Yesu mwenyewe alijitoa. Yesu mwenyewe alifanya nini? Afe, wengine wafanye nini? Apone. Si Biblia inasema kwa kifo chake sisi tume, kwa kifo chake sisi tume, yaani alijitoa. Na ndio maana roho ya nabii inasema wale wote sasa tunaomfuata Kristo tuzifie nafsi hizi, nafsi zisituendeshe, nafsi hii isiniendeshe, niifie nafsi halafu nijitoe nini? Mhanga. Unajua mimi hata kuja hapa Kenya nimejitoa pia mhanga. Jamani, haleluya. Nina conference yangu, nina kazi zangu, nina familia yangu. By the way, nina mke na ninampenda. Oho, na watoto watano, madume matatu, wanawake wawili. Sina kesi duniani. Wanaotaka kuoa njooni, wanaotaka kuolewa jizungushie karibu uone. Jamani, haleluya. Mimi sina kesi duniani, sema jamani, nimeshaeneza. Wanaotaka kuolewa wataolewa hapa hapa, wanaotaka kuoa wataoa hapa hapa. Na mwezi wa 9 tarehe 7 msichana wangu wa kwanza daktari anaolewa. Amemaliza kazi yake kusoma udaktari, kapata kakibarua, amepata na mume. Nikamwambia ubarikiwe, Sasa shida ni nini? Sherehe. Sasa oho, sherehe sasa ndio mgogoro. Tarehe 7 nataka nijipime nione nitafanyaje. Na mwenye moyo mwingine ataniunga mkono. Kiona uniunge mkono, maana wewe umezaa ndugu yangu, tuungane mkono. Maana na wewe mwenyewe ushazaa. Unanitia moyo kwamba bwana, nenda ukafanye sherehe ili nisije nikaaibika. Wamekuja wakulima wa kwingine. Sasa utafanyaje? Inabidi ufanye sherehe watu wafurahie. Karibuni pia. Hiyo ni kadi ya pamoja, Amazing Discovery imewapa kadi. Na nikifika nitawaambia nimeshatoa kadi kwa kanisa lote. Sijui kama wakija wote tutafanyaje. Uzuri Mungu amenijalia nina kazizi fulani. Nimekwambia mimi mtoto wa mfugaji na mimi mwenyewe nafuga. Kwa hiyo nina kazizi fulani huko nje. Kununua eneo fulani la heka kama 100, nimeshaweka banda. Kuna mbuzi wa kutosha. Nikiona kadri mnavyoongezeka ndio nakamata wengine zaidi. Nitaacha tu wenye mimba, lakini nitakamata wale wengine wote madume, lete chinja hapa. Wamekuja rafiki zangu wa Kenya niliowapa kadi. Swala la mchele, mnapenda kusema mchele wa Tanzania mtamu. Mimi sinunui mchele. Ukifika nyumbani kwangu ndipo unapozalishwa nini? Mchele. Kwa hiyo mchele mimi shida labda ni kuchota na kuweka kwenye maji kupika. Jamani, haleluya. Hey. Mafuta ya alizeti ya kupikia sinunui, na bei yake ishaanza kusahau. Hey. Nalima alizeti, napeleka zinakamuliwa, naweka ndani madumu matano, 1 2 3, jerikani 5 za mafuta. Namwambia mama, kaanga, ukishindwa oga, shindwa jipake. Jamani, kisha kabisa mimi naenda kuhubiri niwe huru. Jamani, haleluya. Kwa nini nihubiri huko na wazawaza nyumbani kwamba mafuta, mchele, nitasahau mafungu, unaweza ukasahau mafungu. Unahubiri huku unawaza mchele nyumbani. Kwa hiyo weka mchele hapa, weka mafuta hapa, weka mahindi haya hapa. Bwana. Si tayari sasa. Mambo ya mboga mboga, si unaenda tu. Naenda tu nahemea mboga unaleta, hemea mboga unaleta, hemea mboga unaleta. Jamani, haleluya. Na yule mama naye ni mjasiriamali, akaamua kwamba mzee, mboga na mimi nitadhibiti. Anafuga kuku kuanzia kuku 400 500 hazikosi pale nyumbani. Sasa hivi ana kuku kama 300. Anambia kumbe na wewe kwenye mboga uko sawa. Na mimi nitakuletea mchele, mahindi, vyote na mafuta ya kukaangia. Tumalize. Jamani, haleluya. Fanya maisha yawe rahisi duniani, ifie nafsi, jitoe mhanga, umtumikie Mungu. By the way, maisha yenyewe yako wapi haya? Oh, nataka nile raha, ule raha wapi hapa? Hii dunia hii. Unakula raha ama inakula wewe raha? Oh, nataka nionekane, uonekane kivipi? Onekana ulivyo Mungu alivyokuumba, onekana hivyo hivyo. Wakati mwingine anashughulikia hata pua tu. Yaani kina mama wana shida, anajiangalia kwa kioo pua. Eti ameona kuna wengine pua zao za Kinyarwanda zimekaa kama msumari. Sasa anakaa. Na pua nayo hakuna kitu kibishi duniani kama pua. Ukiishika hivi ukiiachia inafanya inarudi tena. Inarudi. Maana wewe ni Mkisii tu, wewe ni Mluhya, pua lazima ilale hivi. Huwezi ukang'ang'ania uwe Mnyarwanda tukapua kawe hivi. Unawezaje? Tafuta mabanio yale wanayofua nguo wanabania, leta hiyo usiku ukitaka kulala unaibana, labda kuamka asubuhi itakuwa imejibana. Yaani unakuta mtu anahangaika, wewe unahangaika, Mungu amekupa pua iliyolala, tulia nayo. Tena unailaza zaidi na. Sasa naipamba tu, naipiga lotion inalainika, unapumua vizuri. Imepigwa lotion imelainika. Mradi usiache tu ikapauka ikawa ngumu. Na watu wanakuwa ngumu kama mti, unapacha pacha pacha, sitavunjika. Weka lotion jamani, haleluya. Piga na mapauda. Hebu mwambie mwenzako mapauda. Sasa kwani anabadilisha rangi hayo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.